Kutwa. Muda wako unauona mrefu sana, unasema jambo hili nimefanya siku nyingi sana. Kama huyo Mungu yupo na linamkera, mbona hajafanya chochote? Kafanya chochote au anafanya chochote, lakini kwa sababu ya hii kujificha yake kakupa wewe uhuru wa kufanya utakalo, ili kwa uhuru wako na vile utakavyoutumia apate yeye ku note down nini ulichokifanya, aje akulipe kwa mujibu wa ulivyofanya. Inna saata atiyatun, katika darsa zilizopita tumesema alivyoambiwa Nabii Musa, inna saata atiyatun, hiyo saa ya kuwakusanya watu wote, nikawapiga tathmini nini wamefanya duniani na kiasi gani cha malipo wanastahiki kulipwa. Saa hiyo ipo inakuja tu, la raiba fiha, suala hili halina shaka ndani yake. Litujza kullu nafsin bima tas'a, akadu ukhfiha, nimeificha hiyo saa. La atiyatun, inakuja, lakini akadu ukhfiha, nimeificha, sitaki niwajulishe nikawasumbua nikawapa woga, wajisikie wako huru wafanye vile ambavyo nataka nione nini wanafanya. Watakaofanya vizuri nithibitishe kuwa ni wazuri kwa vitendo vyao, na watakaofanya vibaya ithibitike kuwa wamekosea na uthibitisho upatikane wamefanya vibaya. Litujza kullu nafsin bima tasaa, ili kila mtu hiyo siku ya malipo ikija aje alipwe kwa mujibu wa alivyofanya, akiwa mzima na akili yake timamu na hajalazimishwa, kaamua mwenyewe afanye vizuri. Vikwazo vilikuwepo vya kumfanyia yeye kidogo ule uzuri auchukie, lakini mwenyewe kaamua afanye vizuri, anastahiki kulipwa ujira wa kazi yake nzuri. Na huyu mwingine aliyejisikia yuko huru kufanya anayoyapenda, mwenyewe kaamua afanye anayoyapenda, lakini ujumbe ulifika kuwa yeye kakatazwa haya, na alijua ujumbe huu ulimfikia. Alam yatikum nadhir, atasema bala qad jaana nadhirun, muonyaji kwani hakukujieni nyinyi? Mbona mmekosea kwa wingi? Watasema kwani muonyaji kaja. Fakadhabna, lakini sisi tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, tukasema Allah hajateremsha chochote. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mko katika upotevu tu wa wazi. Kwa hiyo kama ni utu binadamu, ni wengi sisi binadamu, na kama akili, matayarisho mazuri yamefanyika ya kumwandaa mtu mpaka akawa kama alivyo. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, na hapana nafsi ya mwanadamu na ninamuapa aliyeiweka sawa, haina tatizo lolote la kufahamu, ukiachia wale waliozaliwa na akili taakhira ambao wao hakuna kalamu kwao, hawaandikiwi thawabu wala dhambi. Lakini kwa watu ambao wana akili zao timamu, wako huru, hawa ndio wanaopimwa. Qad aflaha man zakaha wa qad khaba man dasaha, atakaye faulu ni yule atakayejitahidi, jitihada yake ikaonekanwa kwamba yeye alikuwa anakimbilia kujiweka katika salama, kaitakasa nafsi yake na kuyaendea yaliyokataliwa yanayoudhi, mwenyewe kajilazimisha afanye vizuri, huyu ndo atakayefanikiwa. Waqad khaba man dassaha, na kwa hakika ataenda patupu, hana cha kulipwa katika kheri yoyote ambaye ataizika nafsi yake katika maafa. Dassaha, adasu manake ni kuzika, kama tunavyozika maiti wetu marehemu. Kwa hiyo mtu nafsi yake anaizika mwenyewe, alitegemewa vikwazo alivyowekewa, vile wanaita watu changamoto zilizopo mbele yake, azikabili kwa namna ya kumvusha salama, aishie kwenye mafanikio. Yeye kashindwa kufanya hivyo, kwa hiyo kaizika nafsi yake kwenye yale yasiyotakiwa, yale ya maafa. Uhuru aliopewa alisikia yeye ni mali yake, na khiari aliyoachiwa akaona bora achukue kujiridhisha nafsi yake. Na kumbe kujiridhisha nafsi yake ni kufuata matamanio.
Mambo ambayo nafsi inayatamani, na matamanio ndivyo vitu vilivyopambiwa motoni. Kwa hiyo asipokuwa mwangalifu mtu hapa kwenye mtihani huu, ataibuka kafeli, kashindwa mtihani. Kwa hiyo watu wana tahadhari ya hali ya juu, wanakuwa waangalifu sana, wenye akili timamu kujua dunia na mambo yake ina hadaa hadaa nyingi, ina mazonge mazonge mengi. Mara mtu huharibu mtihani wake akapata matokeo mabaya. Hili mtu mwenye akili linamfanya awe na hofu, awe na simanzi. Kwa hiyo wakati wake mwingi anakuwa ni mwerevu wa kujua kupanga na kuchagua lipi litangulizwe mbele na lipi liakhirishwe, lipi linafaa hapa na lipi litafaa kwa kesho, lipi litastahiki uzito wa juu na lipi halina uzito. Mwanadamu haya kaachiwa mwenyewe, kaachiwa haya akiwa na akili timamu na muongozo kapewa umsaidie, na halafu akaachwa huru, habughudhiwi wala hasumbuliwi kwenye uhuru wake, na ana khiari ya kuchagua atakalo, ikiwa atachagua lile linalopendeza au atachagua lile linalochukiza, madamu yeye kapenda, pia ni khiari yake. Sasa watu watakaokuwa kidogo akili zao ziko katika utulivu, zimetulia, wakajua mtihani tuliowekewa hapa mgumu, na aliyetutahini ni muangalizi, hakosei, anajua kila kitu, basi yeye mwenyewe ndo anayetegemewa ajikomboe, ajivue salama kutokana na kipindi chote cha kuwekwa hapa duniani. Pia labda tungeliipitia katika uzoefu wa kimazingira tulionao, kwamba watu wengine wanamuogopa Mungu, lakini Mungu haonekani. Wanajinyima kufanya mambo yanayopendeza kwa watu wengi, na yapo tu yanapatikanwa, ati wanasema wanamuogopa Mungu, na wanakuwa wanajisumbua kufanya mambo mengi ambayo faida yake kwa hapa duniani wala haionekani, hayana faida yoyote. Kiasi watu ambao dunia wameifanya ndiyo chaguo lao la kwanza, their favorite interest ni maisha ya dunia. Hawa huwa wanawadharau sana watu wanaopenda sana dini, kama ilivyo katika Suratul Mutaffifin. Siku hiyo ya hisabu ikifika, Allah atasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun, leo ndo ile siku niliyoahidi ya tathmini, hukumu na malipo. Hawa watu ninaowaahidi pepo na nikawatimizia ahadi yao, walikuwa ni watu walioishi kwenye maisha yao ya kwanza kwenye mazingira magumu. Innal ladhina ajramu, jarima ni kosa la makusudi, kosa la jinai. Kwa hiyo mtu mwenye kufanya kosa ambalo anajua kuwa hili kosa, lakini anafanya kwa sababu yeye kapenda tu, ndo anaitwa mujrim. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, wanaoambiwa kuwa mambo fulani makosa na wao wakayafanya makusudi baada ya kujua kuwa ni makosa, wataishi katika upotevu na wataishia mbele kwenye moto. Sori, sair katika majina ya adhabu za akhira. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur, watakaofanya makosa duniani baada ya kueleweshwa kwamba haya ni makosa, lakini wao wakayapima wakaona sio makosa. Kama makosa wangapi wamefanya bwana? Watahukumiwa wameishi kwenye upotevu, uongofu waliopelekewa haukuwa na faida kwao. Wasurin, na result ya kukaa kwenye upotofu ni kuingia motoni, adhabu itafuata baadaye. Katika Suratu Muhammad Aya zake za kwanza Allah kaweka mizani, mizani ya kujua kwamba tukiwa duniani tumechanganyika, tunajihesabu wote ni binadamu tu, na kila mtu anadai uhuru wake, haki yake. Hiyo ni haki yake ya binadamu, mwachie, usimbughudhi. Duniani kuna watu wao wanazijua zaidi haki za binadamu kuliko aliyewaumba wanadamu wenyewe. Kwa hiyo inapotoka kauli ya aliyewaumba wanadamu haithaminiwi, haina nafasi, lakini kauli ya aliyeumbwa inaheshimiwa sana na inafanyiwa kazi. Duniani tupo hivyo. Kwa hiyo tupo ambao ni watumwa wa viumbe wenzetu, lakini tunaona aibu sana, ni dharau sana sisi kuwa watumwa wa muumbaji wetu. Tunaona aibu kuwa watumwa wa aliyetuumba. Hatupendi kabisa kumtumikia kwa yale anayoyapenda, anayoyaridhia. Lakini kwetu ni fahari kuwa watumwa wa viumbe wenzetu. Mipango inayopangwa na viumbe ndiyo tunayoitia katika matendo. Mwaminifu kwenye kazi yake, kwenye ajira yake, kwa majukumu aliyopangiwa na kiumbe mwenzake, anamtumikia vizuri kiumbe mwenziwe. Lakini ule uaminifu wake, uadilifu wake na utiifu wake angeliufanya huku kwa aliyemuumba, angeambiwa ni mtumishi bora sana, kafanya mema. Lakini hatutaki kusifiwa kuwa kwa muumbaji tumefanya mema. Tunataka tusifiwe labda makazini tupate good certificate of competence, tupate shahada nzuri ya utumishi kwa kutekeleza majukumu ya ajira zetu serikalini au kwenye makampuni, mashirika ya kimataifa. Sasa kwenye kipimo tulichowekewa kwenye hizi aya tatu za Suratu Muhammad, Allah anasema alladhina kafaru wasaddu an sabilillahi adalla a'malahum, yani ndo fi dalalin wa su'ur. Walladhina amanu wa amilu salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwa alhaqqu min rabbihim kaffara anhum sayiatihim wa aslaha balahum. Dhalika bi anna alladhina kafaru tabau albatil wa anna alladhina amanu tabau alhaqqa min rabbihim kadhalika yadribu Allahu linnasi amthalahum. Hakika ya wale watu watakaoishi nje ya utaratibu wangu muumbaji niliyeumba, ndo wanaitwa makafiri. Kufru ni kuishi nje ya utaratibu wa dini iliyotoka kwa muumbaji, kiakida, nia na matendo. Mwahala humu nyanja hizi ukatofautiana na dini halali iliyotoka kwa muumbaji, unaitwa kafiri. Akida yako ikawa mbaya, inapingana na tauhidi. Nia zako pale unapotaka kufanya maamuzi unakuwa unayo nia, nia ikawa ni kinyume na matakwa ya muumbaji, na implementation ya hicho ulichonuilia sasa unapofanya kitendo kikawa hakikubaliki katika utaratibu wa dini ya muumbaji. Haya yanamfanya mtu awe regarded huyu ni kafiri. Yaliyotakiwa siyo yeye anayofanya, na anayotaka yeye siyo yaliyotakiwa afanye. Kwa Mungu anaambiwa kakufuru, atakuwa ni kafiri hata kama ana jina zuri tamu kweli kweli lililotegemezewa utumwa na Mungu, aitwe Abdurrahmani, Abdullahi, Abdul Mannani, lakini kwenye hizo nyanja tatu akikosea anakuwa kaharibu kazi yake, haitokuwa na manufaa akhera. Alladhina kafaru, watu ambao wametoka nje ya utaratibu wa dini, watu waliokufuru an sabilillahi. Na mara nyingi watu hawa huwa hawatosheki na kukufuru wao tu, hawaridhiki pia na kuwaona watu wengine wanaishi kwa mujibu wa dini ya Mwenyezi Mungu. Yeye akishakataa Atataka aungwe mkono kwenye kule kukataa kwake, atataka agizo lake litekelezwe na katazo lake atakapokataa jambo lizingatiwe, na anapofanya hivyo anakuwa kapingana na yule aliyemuumba, kwa sababu na yeye aliyeumba kuna mambo kaagiza na mengine kakataa, kuna mambo kahalalisha, mengine kaharamisha. Maisha mazima ya mtu aliye hai mwenye akili duniani yalitakiwa yafuate utaratibu wa aliyemleta, aliyemuumba. Lakini na mtu naye hufikia pahala akadai nafasi katika uungu, yeye naye akawa na mpango wake, yani ndo dini, mpango, mwenendo wa maisha, na yeye naye hutunga sheria zake ili kuwadhibiti watu wakae kwenye mpango huo. Halafu na yeye huwa ni msimamizi mzuri kuhakikisha analolipanga yeye linatekelezwa. Kwa hiyo Mungu ana hayo na viumbe wanayo hayo hayo. Wakabakia watu wamegawika sasa, wakafuata wengine ya huku na wengine wakasema sisi tumeona haya huku bora zaidi, haya kwetu yana maslahi zaidi. Kwa hiyo tupo duniani kama wanadamu, lakini tumegawanyika kiakida na kwenye utekelezaji. Sasa kugawanyika kwetu, kama hakuwa mtu mumin atakuwa ni kafiri. Limewekwa wazi hili katika Suratu Taghabuni aya ya 2. Allah anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi pamoja na wale kati yenu wanaojiita waungu. Wengine wanasubutu kusema ana rabbukumul a'la, kama yuko Mungu basi mimi ndo mkubwa zaidi. Nyinyi kwangu mimi, mimi ni Mungu wenu mkubwa zaidi, kama maneno aliyoyasema Firaun. Na maneno mengine anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, nyinyi wananchi wangu sielewi kama mnaye Mungu mwingine mpangaji wa mambo yenu zaidi yangu. Kwa hiyo mimi ndo ninastahiki kukupangieni, kukuamrisheni, kukukatazeni, kukuhalalishieni, kukuharamishieni. Haya yanayotoka kwangu kukupeni nyinyi, nyinyi ndo yenye maslahi kwenu. Ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashad, mimi sioni lenye manufaa kwenu zaidi ya lile ninalokupeni. Na katika uongozi wangu sikuongozeni ila kwenye uongofu na kutakieni mema. Niko hapa kwa ajili ya maendeleo yenu wananchi wangu. Kwa hiyo watu wako wa aina hiyo hujichukulia kundi la watu, fahari yao ya kuwepo kwao duniani ni kuwa na wao wana sehemu ya maamuzi, maneno yao ni sheria kwa watu wengine, lakini yao wao wanayoyasimamia watu wayatekeleze yanapingana na ya Mola wao aliyewaumba, akiwemo na yeye ni katika walioumbwa. Lakini Allah anatupa sisi sote notice tuelewe, huwa alladhi khalaqakum, huyo Allah kama mnamjua hamumjui, mkimuheshimu msimuheshimu, yeye ndo alokuumbeni. Zingatieni kwamba nyinyi ni makhluqin, mmeumbwa, wa huwa khaliqukum, na yeye ndo muumbaji wenu. Lakini baada ya nyinyi kufika hapa, mukajua mlioyajua, mukamiliki mliomiliki, mumebadilika kidogo, mitazamo yenu ikawa tofauti. Faminkum kafirun wa minkum mu'minun, kati yenu wanapatikana wengine kupata kuna wapa jeuri na batara, wakakufuru, wakajiona wamewahi sana, wao wanajua zaidi hata kuliko huyo Mungu mwenyewe, na wanayopanga wao mazuri zaidi kimaslahi kuliko waliopangiwa. Kwa hiyo wakishaona hivi ndivyo wanakufuru, yale ya mpangaji mkuu wanayakataa, wanatekeleza waliopanga wenyewe, na wanajichukulia watu wengi wawalazimishe, tena wanawasimamia wafate waliowapangia wao, na wanawadhibiti wasifuate yaliyopangwa na muumbaji. Faminkum kafirun, kati yenu wako wanaokufuru, wakishajiona wanavyojiona, ya Mungu yote huyakataa. Hawayakatai wao tu, wanajichukulia na watu wengi wakawalazimisha wayakatae, watekeleze yale walioyapanga wao. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wako wanaoamini, wanajijua hadhi zao, wao ni viumbe, na wakamtambua kwa vielelezo vyote vilivyopo muumbaji wao, Na wakatengeneza uhusiano naye mzuri tu. Sasa walioamini wana mambo yao, wana utaratibu wao, na waliokufuru nao wana utaratibu wao na mambo yao. Hawa wanafanya kivyao na hawa wanafanya kivyao, lakini vyovyote itakavyokuwa, wallahu bima ta'maluna basir. Allah yeye yupo kwa sasa hapa duniani just for supervisory purposes, anaangalia tu mambo yanavyoenda, anaangalia tu kwa sasa mambo yanavyoenda, results zitatoka baadaye. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah yupo anaangalia, anaona yote munayoyafanya. Sasa watu kujitafutia mafanikio na kutahadhari na kufeli linabaki kuwa ni jukumu lililo katika shingo zao wenyewe. Sasa watu wanaangaliwa tu, akili timamu wanayo, maandalizi kimaumbile yamefanywa sawasawa, ujumbe wameletewa, yani ndo mwongozo, alafu wakaachwa huru na wana khiari wafanye watakavyo. Sasa kwenye huo uhuru, alladhina kafaru, waliokufuru, mpaka muda wao wa kukaa duniani unaisha, saa ya mwisho ya kuishi kwake ikimalizika, akiondoka duniani ana saini ya kuwa huyu kafiri. Adalla a'malahum, matendo yao yote walioyafanya duniani Allah huyahesabu yamekosewa, wamepotea. Kwa hiyo kama mtu anafanya jambo lake, kama mwenyewe kajua huu ni utumwa wangu natumika, na kama ana hakika kwamba kila nitakalolifanya kwa kutumika yuko anayeniangalia, kaahidi atanilipa, anapaswa kazi yake aifanye vizuri, kwa kutegemea kwamba leo ndo ninafanya hii kazi, kuna siku ya kuja kupokea ujira. Lakini huyu mwajiri wenyewe yuko makini, mara humnyima mtu siku ya kazi akasema ninakata hii hukufanya kazi, mara anakataa asema kazi yenyewe sikuridhika nayo, sikulipi. Sasa mtu hapa lazima awe mwangalifu. Alladhina kafaru, watu waliokufuru, wasaddu an sabilillahi, na haikuridhisha kwao, hawakutosheka na kukufuru wenyewe tu, walijichukulia na watu wengi wakawazuia wasende kutekeleza ya Mungu. Wao na waliowafuata, adalla a'malahum, kazi zao zote walizofanya duniani zimepoteza mwelekeo, hazistahiki kulipiwa ujira. Kuishi tutakuwa tumeishi sawa sote, wazuri na wabaya, lakini hawa waliofanya vibaya katika walioyafanya wasitegemee kuwa siku ya malipo na wao watalipwa, na kile watakacholipwa kiwe ni chema chenye manufaa. Wameharibu utumishi wao, kazi yao ni mbaya, haikuridhisha. Mwajiri anasema mimi sitoi mshahara. Kwa hiyo mtu mfanyakazi huyu hajihurumii. Kaka hapa si kwake, hapa hakuja mwenyewe, kaletwa. Yote ambayo yeye anayapenda yanayomsumbua ni hiba tu, kapewa ofa, anafadhiliwa, alafu bado anafanya jeuri, anafanya atakavyo, hafanyi itakiwavyo. Kwa hiyo anayoyafanya mtu kafiri yanaishia katika upotevu. Walladhina amanu, na wale walioamini, ujumbe kwao umefika, wameusoma wakauelewa. Baada ya kuelewa wakawa makini katika utendaji na utekelezaji. Walladhina amanu, na wale watakaoamini habari hizi walizoletewa, muongozo waliopewa wakautumia, wakaufanyia kazi. Waamilu salihati, wakatenda mambo mema, kile walichoamini wakakitekeleza kwa vitendo. Wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, wakayaamini maagizo yote yaliyoteremshwa kwa Muhammad. Kuna msisitizo wa aina yake kwamba hapa walikuwa wanaingizwa na watu wengine wanaodai wao wako huru, hawalazimiki kumfuata Muhammad, kama Mayahudi na Wakristo. Wanasema huyu bwana sisi hatuna imani naye, Mungu ndo hakuona wa kumpa utume wake zaidi ya huyu.
Sisi huyu tu hatukumpenda, tunamchukia. Na hii kibinadamu imo hata kwa Waislamu wenyewe kwa wenyewe. Unaweza kuwa yuko mtu Mwenyezi Mungu kamtunukia kwa mwenyewe maamuzi yake, kampa alichompa katika vipaji, ana elimu, wakatokea wenye elimu wengine wakisema na huyu naye pia awemo, huyu mimi sikumpenda, namchukia. Basi ikawa hawaelewani, labda kwa choyo, hasadi, au mmoja anajivuna sana na anamdharau mwingine. Lakini Mungu mwenyewe ndo anayeamua nani ampe nini na nani ampe nini. Kwa hiyo kuna watu wao wanasema wanajua anachokisema Muhammad ni kweli, na maadamu anachokisema ni kweli, basi itakuwa na yeye ni mtu mtukufu, anayoyasema kapewa. Lakini sisi Mungu tunamkubali, tunamheshimu sana, lakini kwa kumfuata huyu atatutaka radhi sisi, hata huyu. Kwa hiyo akasema walioamini na wakathibitisha walichoamini kwa vitendo, wanakusudiwa ndo watu wa Muhammad, wafuasi wake.